Adolf Mtasingwa, kiungo wa zamani wa Azam FC, wanasema zaidi ya bilioni 1 imetoka pale wakapewa Azam FC, kabidhiwa kitita chao. Adolf Mtasingwa anajiunga na Kaizer Chiefs. Nafikiri pia hata jana tulijaribu kuligusia kwa namna hii, pengine vilabu vya Simba, Yanga, kulikuwa na taarifa za awali Yanga walikuwa wanamhitaji Adolf Mtasingwa, lakini ikashindikana. Pesa ndefu sana ambazo alizihitaji Azam FC, Kaizer Chiefs ndio ambao wamezilipa.
Ya Azam wameendelea kujitangaza kuonyesha kwamba na wao sio wabaya kwenye soko la kimataifa. Maana ukishavuka mipaka ya Tanzania tunasema ni kimataifa. Wamekuwa miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikitoa wazawa kwenda nje, ukianza kwa kina Idi Chilunda, wapo nyota wengine ambao walishawahi kutoka, hata nani alishawahi kutoka, kwa maana Yahya bin Said alishawahi kutoka kwenda nje, lakini pia nakumbuka, nafikiri kama sio alikuwa kama sio Bajana basi atakuwa ni Shomari. Shomari nafikiri alikuwa Simba, alikuwa Simba ama alikuwa Azam. Alitoka kaenda nje, mambo yakawa magumu. Kwa hiyo wamekuwa pia na mwendelezo huo. Tumeona pia Himid Mao alitoka akaenda Misri akafanya vizuri, lakini alikuwa anatambulika kama mchezaji ambaye ametoka Azam, kachilia mbali kuwa Mtanzania, lakini alitoka wapi? Ni Azam. Kwa hiyo Mtasingwa ameenda Kaizer Chiefs, ameenda kwa mgongo wa Azam na Tanzania, ni mzawa lakini ametoka Tanzania. Ni jambo zuri. Azam wanaendelea kuonyesha kwamba si tu Yanga wala Simba ambao wanazalisha vipaji na kuvitoa nje, hata wao pia wanaweza, kwa sababu Azam wana academy of course za kukuza vipaji vya watoto, vijana na vitu kama hivyo. Nasubiri kuona atafanya nini atafanya nini pale Afrika Kusini, kwa sababu wameenda wengi. Bila kama Jogoo namkumbuka, alienda pale Afrika Kusini, alizimazima kidogo mwisho wa siku.
Gadiel Michael Mbaga naye kasakata.
Gadiel Michael, yes, alienda akazimazima, akarudi. Kwa hiyo tunasubiri kuona kwa Mtasingwa itakuwaje. By the way ni kiungo mzuri, alisumbulia kidogo na majeraha
Umri wa miaka 27.
kwa misimu hivi karibuni kidogo ya nyuma alisumbulia kidogo na majeraha, lakini moja ya kiungo ambaye wakati anaanza kuchipukia alikuwa kidogo alichukua kijiji chake alichukua kijiji chake, lakini baada ya kupata majeraha kidogo akarejea kuanza kurudi kwenye fomu ilimchukua muda. Kwa hiyo nasubiri kuona kuchenji mazingira, je, inaweza ikamrejesha kuwa Mtasingwa ambaye tulimzoea kipindi kile anawaka, ama pengine akawaka zaidi. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri na kuona, lakini Azam amelamba dume la noti.
Sai, kuna taarifa ambayo kwa maana inaendelea kutamba sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kile ambacho tuna